Angalia baadaye nikaona kitu kama hicho.
Wakati unaangalia hapo ulikuwa steam.
Ipo tu kama kawaida.
Kawaida hauna steam yoyote. Ah, ili gundua vitu kama hivi bila steam.
Bado hujagundua.
Hauwezi kugundua. Huwezi kusizi.
Sasa ndio hivyo unakuwa umesizi hapo kwenye mti umekaa afu unavuta fegi mdogo mdogo.
Kwa sababu ngoja. Ah, ngoja sasa nakupa mfano.
Yaani waga
Eh.
Ulisizi hapa.
natandikaga hapa nini kamkeka waga nalalaga hapa.
Eh.
Ulisizi hapa, ukala kula, sasa ukashangaa mbona kama pale moshi unatoka.
Eh.
Mbona kama kuna kitu kina nani pale? Nakaa nikafikiri nikaangalia, moshi unatoka wapi? Ndio nikaanza kukichunguza kuja kukaangalia, kumbe ndio okay adventure.
Kwa hiyo moshi unatoka kwenye mti bila kuwekwa chochote yani.
Unatoka hapa.
Hamna chochote kilichowekwa hapo.
Yaani maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Good life.
Nani unaonekana hapa?
Eh, moshi unaupata eh.
Unauona?
Mm.
Eh?
Sasa hivi siutoki. Ila kuna muda umetoka nimeupata.
Eh.
Unapitia hapa.
Sasa hivi unatokea kama huku juu.
Eh.
Yaani unakwenda na upepo. Upepo unakokwenda na wenyewe unaenda na hivyo, unaona
Ule kule.
Eh, sasa hivi unakimbilia huku.
upepo. Unakimbilia, unaona upepo. Ah, utaupata.
Ndio ujue Mungu fundi.
Ah.
Au mdogo wangu wewe tabia za kufanya kwamba stimu ndo zinaitaga watu waone.
Huku huku unatoka mwingi kule. Sogea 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 sogea.
Stimu.
Sogea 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 huko.
Muona sasa.
Sasa hivi umepotea. Muda kidogo sana.
Eh.
Kuna muda unatoka mwingi zaidi ya ule tunaouona.
Ah ah. Sometimes unatoka kama. Yaani unatoka kabisa ni kama unaweza kusema
Kuna mtu kama amepuliza, mtu anavuta sigara.
kama mbona huu moshi kama wa sigara? Yaani unakuta unatoka mwingi mwingi kidogo.
Ah, matete moto yenyewe ulipanda.
Unaona huo?
Kwa hiyo imezima chaji?
Zima mwanangu. Hebu niwashe inaweza kawaka. Hivi ukienda live ikizima si haujasave chochote.
Eh.
Waliona wameona, wasioona hawajaona. Hii ni jitu ni nani kama yeye kama yale mauyoga nimeotea tu ya mtu.
Eh.
Halijulikani hapo itaishi muda gani.
Hawezi kujua linaishi muda gani.
Na hiki nini?
Ndio haya ya maotea tu, mauchafu chafu kama nini miti. Ndio kama hili limetokea lenyewe limejiotea hapo. Sasa ndio hivyo vingine vinatoa maajabu.
Ngoja tujamalizana kwanza.
Eh.
Ile VIP kwenda kule shilingi ngapi?
Mtu anakaja kwa 5,000.
Analipa 5,000 na kaa VIP kwa muda gani?
Kwa hiyo ukikaa kule ukilipa 5,000 wewe unakaa kama ni siku nzima. Yaani ningekuwa na wateja wengi
Hapo ndo sasa hivi unaonekana vizuri yani. Moshi huo unatoka.
umeona?
Eh.
Huo mwingi sasa hivi.
Jamani, maajabu ya Mbamba Bay kama mnayaona ni hapa afukuzi mtu, lakini huu moshi unatoka yenyewe asili ya Mungu tu katengeneza nini kwenye mti na
Kwa hiyo njoo uone maajabu. Hii ndio Mau Stopover Bay.
yanapatikana huku Mbamba Bay, Mau Stop Over Bay.
Hichi kitu kinatoa moto, kinatoa moshi wa asili.
Bwana.
Angalia mti ule pale. Maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Hapa napo alifunga bembea.
Kulingana kidudu ulichokiona hivi, bora nitoe kwanza bembea, wanaweza kupanyua hivi.
Wanaweza wakakinani ukaharibu haribu. Ina maana hapa mtu anakuja kumuonyesha mtu special maalum.
Yaani hapo ndo ujue Mungu fundi.
Unatoa hela na kuonyesha kitu kama hichi. Maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe kama unakula fegi vile.
Unaona kama shikaki?
Ndio chokiwaza mdogo wangu.
Unaona kama shikaki hapo?
So nilichokiwaza mimi wewe mwenyewe wewe
Dogo, muona VIP. Sasa ile VIP watu wakiwa maeneo haya wanaiona VIP. Lakini kule kwenye nani kule kwenye simu kule hawaoni. Hawa wanaona.
Kama hapa ilibidi nipeke haya hapa yamelaza haya.
Eh? Ah.
Majani haya ndio yamelaza, ilibidi niyatotoe haya na mimi nikapata simama.
Sasa hapo unachokifanya ile unachukua tani au ipo wewe
Ndio yamelaza. Kama
kama shangaa.
ndani ya mti ndo una uyoga kama uyoga hivi unatoa moshi.